Mtui ekewa tena huku Yusuf Dunia Lwenge. Lwenge, nafasi nyingine tena kule Sambu Idrisa, cheza uzuri Baraka Mtui, ukiona na vijana wa Mashujaa inaingizwa Majalo ndani kule, gonga kichwa kule, nafasi kule ndani kule, Meja Kabani, imenasa kwenye kamba, imenasa kwenye kamba, kichwa cha kuchupa cha Nyenyezi Shaban kinanasa kwenye kamba za Kengold. Mashujaa wakiwa nyumbani wanang'ara namna hii. Kengold hawana budi kuanzisha tena mchezo. Mashujaa
Dakika ya 7, dakika ya 7 ya mchezo.
wakitangulia dakika 8 tu zikitosha. Haya, atanguliziwa tena Ismail Mgunda. Ismail Mgunda kana nafasi ndani kule makani. Mkwaju wa penalty. Wanapata penalty vijana wa Mashujaa. Ismail Mgunda alipenyeza pasi moja mashaka kweli kweli. Tizama hiyo hapo, Ismail Mgunda aliweka ile, bila shaka yule ni Nyenyezi Shabani alikwenda kucheza ndivyo sivyo.
2 zimeongezwa kukamilisha kipindi cha kwanza.
Ismail Mgunda, 1 2 3, weka ndani kule Mgunda, chuma cha pili, kamba ya pili kwa vijana Mashujaa.
Additional time 2 minutes to complete 45 minutes of first half.
Ismail Mgunda wakitanua uongozi kwa Mashujaa. NBC Premier League raundi ya 8, Mashujaa akipata bao la pili.
And Mashujaa FC wanapata goli la pili kupitia kwa Ismail Mgunda, jezi nambari 10.
Vijana Kengold wakikumbushwa kwamba kufungwa bado kunaendelea. Tizama hiyo hapo, penalty ya ufundi kweli kweli, alikwenda kumchuuza mlinda mlango Musa Musa
Mashujaa FC scored second goal through Juma Ismail.
na asione kitu.
Mchezaji bora wa mchezo wa leo kati ya Mashujaa na Kengoli ni Ismail Mgunda.
Inaingizwa ndani huko Ismail Mgunda, Ismail Mgunda ndani kule, chuma cha pili, chuma cha pili, chuma cha pili,
Man of the match ni Ismail Mgunda wa Mashujaa FC.
chuma cha pili anapata vijana wa Mashujaa
Na kwa muda huu pia nipende kutangaza goli la tatu kutoka kwa Mashujaa FC.
wakiandika bao la tatu, vijana wa Mashujaa
Mfungaji ni jezi nambari 40, jezi nambari 40,
wakitangulia. Tizama Ismail Mgunda aliingiza majalo ndani ile,